Kuondoka kwa kocha Fadlu Msimbazi kumeibua hisia nyingi kwa wadau, mashabiki, wapenzi wa klabu ya Simba wamekuwa wakilalamikia sakata hilo ambalo Fadlu ameondoka wakati ambao sio sahihi. Lakini Hans Rafael, mchambuzi kutoka Crown FM, ameshare ujumbe ambao umeandikwa na Dogo Pro kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ujumbe huu umeandikwa na kusema kwamba Fadlu Davids na Simba, safari ya uongozi na mabadiliko makubwa Msimbazi. Kocha Fadlu Davids kutoka Afrika Kusini alichukua Simba akiwa na dhamira moja, kuboresha timu na kuleta ushindi unaodumu. Hapo awali timu ilikuwa ikihitaji mabadiliko makubwa, hasa kwa kuwa wachezaji wengi walikuwa wapya na mfumo wa uongozi wa benchi la ufundi ulikuwa ukihitaji mabadiliko ya kisasa. Chini ya uongozi wa Davids, Simba ilipata mabadiliko makubwa. Usajili wa wachezaji, Fadlu alisimamia usajili wa wachezaji wote kuhakikisha kila mchezaji akiingizwa kwenye timu ana uwezo wa kuendana na mfumo wake. Hii iliboresha muunganiko wa timu na kuongeza ushindani ndani ya kikosi. Maandalizi ya timu aliongoza maandalizi ya kikosi akihakikisha wachezaji wanakuwa tayari kwa kimaandalizi na kimhemko. Maandalizi haya yalikuwa Misri, ambapo alitumia muda mzima kuimarisha timu kabla ya kuanza kwa ligi. Mbinu za kisasa, alileta mfumo wa kisasa wa kuendesha michezo ulilenga kushindana mashindano yote makubwa. Wachezaji waliofundishwa sio tu mbinu za kiufundi bali pia nidhamu, ushirikiano na ari ya ushindi. Kuunda timu yenye mshikamano kwa wachezaji wapya na wale waliopo. Davids alifanikiwa kuunganisha kikosi, kuondoa migawanyiko na kuhakikisha kila mchezaji anajua jukumu lake uwanjani. Mabadiliko haya hayakuishia tu kwenye uwanja wa mazoezi. Matokeo yalionekana moja kwa moja kwenye michezo ya ligi ambapo Simba ilionyesha ushindi, umahiri na umoja wa timu. Mashabiki waliona timu yenye nidhamu, mbinu thabiti na kiongozi aliyeweza kusimamia kila sehemu ya kikosi. Bye bye Fadlu Davids, tunakutakia maisha mema ya soka. Fadlu Davids aelekea Casablanca kwa mujibu wa vyanzo vya karibu na vya kuaminika. Kocha wa Afrika Kusini Fadlu Davids ameondoka na benchi lake lote la ufundi na kwenda kuachana na Simba akiwa na kuiacha Simba ikiwa na Suleiman Matola. Fadlu atarajiwa kufika Casablanca kukutana na bodi ya klabu ya Raja Club Athletic. Kwa heri Fadlu, imekuwa ni muda mfupi sana bati mafanikio makubwa Simba. Naam. Hii ni ujumbe ambao ameshare mchambuzi Hans Rafael kwenye ukurasa wake, na ujumbe huu umeandikwa na Dogo Pro, ambapo ameeleza Fadlu Davids kuondoka, lakini pia na vile vitu alivyofanya katika klabu ya Simba. Mwanafamilia wa MCD Sports Zone, ni ukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu kwa urahisi zaidi.